Kama mnakumbuka, mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 majira ya saa 5:30 usiku kulitokea mauaji ya kutisha baada ya watu watatu wa jinsia ya kike kuuawa kikatili kwa kukatwa maeneo mbalimbali ya miili yao na kisha miili hiyo kutupwa katika bonde la mto Jerris maeneo ya Meko hapa jijini Mwanza. Wa marehemu walitambuliwa kwa majina ya Mary Charles mwenye umri wa miaka 42. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Meko wilaya ya Ilemela, ambaye huyu alikuwa mama katika familia hiyo ya watu watatu. Vile vile pamoja naye aliuawa binti yake ambaye anaitwa Jennifer Fred au Nice mwenye umri wa miaka 22. Huyu ni mfanyabiashara ndogo ndogo na mwenyewe alikuwa mkazi wa hapo Meko akiishi na mamake ambaye kama nilivyosema awali Jennifer ni binti ya Mary. Vile vile mfanyakazi wao wa ndani ambaye anaitwa Monica Jonas mwenye umri wa miaka 19 na mwenyewe vile vile aliuawa katika tukio hilo. Mauaji haya yalikuwa ya kutisha ambayo yalileta mshtuko mkubwa na taharuki katika jamii ya wakazi wa Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa jumla. Kufuatia tukio hilo, polisi waliarifiwa na haraka sana timu ya upelelezi ilitengenezwa, ambapo wapelelezi wa matukio ya mauaji Homicide Squad, wapelelezi wa mambo ya mitandao Cyber Crime Investigators, timu ya kuchunguza taarifa mbalimbali Intelligence Team iliundwa, halikadhalika na timu ya operation. Kwa siku hiyo kazi ilianza ya kuwatafuta watu ambao walipanga na kutekeleza mauaji hayo. Usiku ule alikamatwa mtu mmoja ambapo alisaidiana polisi, na katika mahojiano maalum katika chumba cha mahojiano mtu huyo alikubali kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Alionyesha ushirikiano wa kutosha kwa operation. Lakini vile vile alitueleza kwamba baada ya kutekeleza mauaji hayo, wauaji waliiba mali mbalimbali za wale marehemu, ambapo ni pamoja na friji, godoro, TV mbili pamoja na redio. Kwa hiyo walifanya mauaji na baadaye wakaenda wakaiba vitu hivyo, na nitaenda kuonyesha hapo. Sasa kufuatia taarifa za mtu huyu ambapo alikubali kushirikiana jeshi la polisi, basi tulifanikiwa kuwapata watu watano ambao hao ndio walipanga mauaji na kisha kuyatekeleza mauaji hayo usiku wa tarehe 18 saa 5:30 usiku. Watu waliokamatwa na jeshi la polisi ni kama hawa wafuatao. Mtu wa kwanza ambaye mwenyewe ndo alishika panga anaitwa Thomas Jilala Songai. Huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Utemeni Buhongwa hapa jijini Mwanza. Mwingine alikuwa ni mke wake, yaani huyu Thomas na mke wake walipanga mauaji yao na kuyatekeleza. Mke wake anaitwa Hajiri Thomas, ana umri wa miaka 23, yeye ni fundi cherehani na anaishi hapa Buhongwa jijini Mwanza. Mtu mwingine ni Douglas Vincent Malingwa, ana umri wa miaka 31, anafanya biashara kuuza duka la vifaa vya umeme na ni mkazi hapa Buhongwa. Mwingine mtuhumiwa tuliomkamata ni Emmanuel Charles Rugaila, umri wa miaka 36, yeye ni operator wa mitambo katika mgodi wa Mwadui na ni mkazi wa Meko Kusini hapa jijini Mwanza. Na mtuhumiwa wa tano anaitwa Emmanuel Matthew, ana umri wa miaka 19, mkazi wa Buhongwa na hana kazi maalum. Kwa watu hao watano walipanga mauaji hayo na baadaye kuyatekeleza.